Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Maneno takriban 250,000, lakini wakati huo mwanamme anazungumza nusu ya maneno anayozungumza nani? Mwanamke, 120,000 na ngapi? Na 25. Kwa hiyo mke anatakiwa aseme sana, ndio anajitibia. Hata ukirudi aseme sana, nakwambia Abdulaziz leo kanisumbua hivi, ehe, sema na kile chungu cheusi, ehe, lete vitu. Vile anavyosema sema ndio anapunguza nini jamani, vilivyozidi mwilini. Mwanamume yeye maneno yake 125,000, inawezekana katika mizunguko huko umegombana na watu sehemu za biashara, ulipitia kwa mke mmoja kumsalimia akakuletea nongwa mno, umepambana naye hadi unarudi kwenye zamu, maneno yamefanya nini? Yameisha. Huyu naye uliokuwepo anamwambia mbona hapa sasa usemi? Sema, mbona usemi? Yameisha maneno, sema. Watu walishaniambia mimi ukienza moto wa dunia ndo nayaona na bado bwana mimi sina maneno, unaweza ukaamua yaishi. Wa in khiftum alla ta'dilu, kaeni kwanza chini msome. Hakuna ibada yoyote ambayo haina maelekezo, ila mkijiona mjui maelekezo hamjatafuta. Ndugu waumini, sasa twendeni kwenye ndoa ya ukewenza, lakini kuna mambo muhimu unatakiwa uyajue. Kuna changamoto utakutana nazo kwenye ukewenza. Mwanamume mwenye mke mmoja anapokea vitimbi vya mke huyo, lakini mwanamume mwenye wake wengi anapokea vitimbi vya wake. Msipoangalia, bwana mmoja kaongeza mathna, elimu memkwa, ana utapia mlo, kaongeza kwa CV ya mke mmoja, wake wameanza kumchezesha kama pira. Matokeo akienda huku kwa moto, huku kwa moto, watu wanakutana njiani, bwana vipi ndoa zaidi ya mke mmoja vipi? Natamani nitundikwe juu ya mti yani. Wewe ulivamia gari la mnada, alafu mbele haina breki, lazima likukanyage hii ya uso. Kilichotokea, wanawake, changamoto ya wanawake utaipata wao kwa wao, kwa kuwa maisha yatawafanya wategemeane, aidha waishi nyumba moja ama waishi nyumba mbalimbali. Kuna shughuli za misiba za kijamii, lazima wanawake wafanye nini? Wakutane. Je, mnavyoangalia wake wenza wengi, kuna mahusiano mazuri kwenye majumba yetu? Tuanze na sisi ambao tunafanya ibada, aya na hadithi tuwazisoma, mahusiano yapoje? Shida nini? Lazima tufanye tafiti, tupekue ya mambo, tuyatafute yakini yake. Allah hawezi kutuletea ibada alafu ibada hiyo ikawa haitekelezeki. Tatizo sio ibada, ila tatizo la hao wanaoendea ibada hawajaijua ibada. Inna lillahi. Lakini utapata changamoto, wanawake hao wawili watasigana, lilokuwa zuri kwa mke huyu huenda likawa baya kwa mke yule, na hao watavutana, magomvi yao, mapishano nayo yao. Hakimu msuluhishi ni nani? Ni wewe, na wewe mwenyewe nawe unateswa na miegamo yako, misimamo yako, balaa hapo. Kuna mambo unatakiwa uweze kusomeshwa kabla ya kuoa. La kwanza, mambo haya muhimu sana. La kwanza, wanaume tunapaswa kutambua kila mke anayekuja kwenye ndoa anahitaji kupendwa. Kila mke anayeolewa anahitaji. Kwa nini sisi wanaume tunagawa hisia za mapenzi kwa wanawake wangapi? Ila mke akija kwenye ndoa hisia zake ni kwa mke huyo. Sijui inafahamika vizuri. Yaani mke anayekuja kwenye ndoa yeye mume kwake ni mmoja, ila wewe mwanamume una fursa ya wake wawili, watatu, mpaka wangapi? Sasa ogopa sana kuishi na mtu kaja ana hisia alafu huna hisia naye. Somo linahitajika, umma utulie sana hapo. Kweli za somo haya, fankihu, oeni, usikae na mke mmoja kama mako mzazi, kidume oa. Maarifa yapo. Ndugu waumini, katika hilo kila mke anayekuja kwenye ndoa anahitaji kupendwa. Kila mke anahitaji aone viashiria vya mapenzi. Kwa kuwa yeye kwake mume ni mmoja, anataka hisia zake azipate furu kwa mume huyo mmoja, auone upendo.
Mapenzi, kuna vitu ukivifanya kwa mke atafurahia uwepo wake kwako. Mapenzi sio kutamka na kupenda. Mapenzi ni action. Vifanyike vitu mke aseme hapa mimi nafanya nini? Napendwa. Moja ya viashirio vya mke kuuchuma, enyi wanaume, unawezaje kuuchuma moyo wa mke? Moja ya viashiria mke ili asome mapenzi ni mke kusikia kwanza masikioni. Unaweza ukamwita ya Mariam, Hadija, akitikia labaika, unabonyea sikioni na kupenda. Wangapi mnawaambia wake zenu nakupenda? Wewe bwana mwenye domo kali na matege hapo. Nunua moyo wa mke aone mapenzi kwake yeye, mwanamume ni huyo. Rudi nyumbani mapema ili uitengeneze saikolojia ya mke ajue kwamba wewe huna mizunguko hatarishi, wewe unampenda na ndio maana unawahi kurudi. Hii itamsaidia mke ajiandae mapema, kwa kuwa ratiba ya mumewe anafanya nini, anaijua. Sasa usipovionyesha viashiria vya mapenzi, moyo wa mke unasinyaa. Ukiumulia hisia na yeye kihuduma hatochangamka, utaanza kumuona mbona sikuelewi, kumbe aliyeharibu mazingira ni nani? Ni wewe steringi. Hali hii itakwenda. Bahati mbaya, inawezekana umepokea wake wawili watatu, huyu mmoja mkorofi, usije ukafanya kosa la kumnyima haki ya upendo kwa sababu ya nini? Ya ukorofi wake. Tafuta njia ya kusoma ule ukorofi asili nini, kakosa malezi ama alipoingia sijamjaza vizuri kidini. Tafuta vyanzo vya ukorofi wake uvitibie, lakini kumbuka mke huyu naye ana haki ya kupendwa. Mke mkorofi ukimpa adhabu zisizokuwa za kisheria, kwa sababu mkorofi utakula jeuri yako, matumizi upeleki, au unasusa chakula chake, adhabu hiyo haitamtibia bali itazidi kuongeza nini? Ukorofi zaidi. Kususa kwako kula chakula, yeye atatafsiri anipendi. Wewe unamwadhibu mwenzako, anasema umpendi kwa sababu una mke mwingine. Unaweza ukachanganyikiwa. Baya ataanza kuambia wanawe, mnaona baba yenu hawapendi, anapenda nyumba ile. Unazidi kuongeza gepu, umma bado una deni kubwa la elimu katika ndoa. Lakini jambo lingine, ili utoshe kuwa mume kwenye ukewenza, huyu mke unayoa huyu unatakiwa umpe huduma kiuadilifu. Una wake wawili, mmoja na watoto watano, bi mkubwa, mwingine na mtoto huyo ama hana mtoto. Wewe unaacha 5,000 5,000, hapo umegawa kiusawa, hujagawa? Inna Allaha ya'muru bil adl, Allah anaamrisha uadilifu. Penye familia kubwa acha hela kubwa, penye familia ndogo pesa iwe jambo ambalo wanaume wengi akiacha 5,000 na huku 5,000. Hizi fujo kwenye dini. Wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Lakini kila mke aliyekuja kwenye ndoa unatakiwa nini cha kufanya? Hebu uwe makini, tenga muda, ufanye vikao vya familia. Hebu kuwa muwazi, vikao vijumlishe familia, jadilini mambo ya familia, angalieni changamoto mnazokutana nazo kwenye familia ni zipi, zitatueni hizo, bado mna nguvu. Vikao hivyo vitaisaidia familia kupangua changamoto zinazoweza zikaibuka zitakazokuja kuimega familia mbele. Kumbuka wewe ni baba, una wake wawili na wake watatu, watoto wote wanaitika baba yao ni huyo. Akifa mke mmoja akiacha watoto, una haki ya kulea na mke mwingine. Sasa darasa la kimaarifa linasema mwanamme awe na utaratibu walau miezi mitatu miwili, awe anafanya vikao na familia na wake zake wote. Fanya haya kudhibiti yule ambaye anakuwa binafsi na anayeleta fujo. Na nyie wanawake, nyie kina mama, sisi wenzenu kama viongozi, elimu ya uongozi inasema mme mwenye wake wenza awe na utaratibu walau kila miezi 2 au mitatu apate kikao cha pamoja cha familia kujadili changamoto ambazo zinaweza zinazalika. Nimekwenda Uganda, nilialikwa Uganda, nimejifunza kitu Uganda. Nyumba moja, sehemu moja inaitwa Bwera, Nilitoka Kampala nikasogea mpaka Bwera. Bwera ni kati ya mpaka baina ya Uganda na wapi na Kongo. Nimetua pale. Nikapata kesi moja, nikaa pale takribani wiki nzima. Nikapata kesi moja, kuna nyumba kaolewa mke mdogo, kakuta mke mkubwa na watoto. Alichofanya yule mke mdogo ni kumdhibiti mume, yeye ndo akawa mhasibu, yeye ndo msemaji wa familia, bi mkubwa akawa kama takataka. Sasa kilichoendelea, yule mzee alipofariki, mirathi wakaikamata watoto wakubwa, nao wamekaa mwaka mzima iamuliwi ili mama ateseke. Hebu tuimarishe vikao, kuwa muwazi, jadili mambo ya familia, fanya haya, bado una nguvu. Leo kuna mtu ameokenza, unamkuta mume hana vikao, wanawake hawaelewani, wakikaa nyumba moja hawaelewani, na wakikaa nyumba mbalimbali kadhalika hawaelewani. Nimekuwa na hospitali ya mkoa pale Morogoro, siku moja naona wagonjwa, kilichotokea wake wenza, huyu akitangulia akitandika shuka kwa ajili ya mume, akija mwingine anavuta anatupa bonge la trela movie bila hata kiingilio. Hatari. Sasa nini makusudio? Kwamba vikao viwepo, fanya haya bado na nguvu. Baadhi ya wanaume tupo kwenye ukewenza, baadhi ya kina mama mpo kwenye ukewenza, lakini hamzungumzi, hamsemi, mmekuwa maadui. Matokeo yake sasa, wakati bado na nguvu, umeshindwa kuweka vikao, familia zielewani. Je, ukifa? Eti amiri, familia nyingi za ukewenza zinaelewana? Shida nini? Ikiwa ukewenza ni ruksa, Allah akaturuhusu, mbona tutashindwa kuelewana? Kipi kinawatesa wanawake kuhangaika na ushirikina? Enyi wanawake, wanawake mnatulalamikia wanaume sio waadilifu, lakini na ninyi wenzetu mnatupiga sana dawa, tunachezea sana kichapo cha dawa. Hujaoa mwanamume unakula madawa, hujaoga mume unaoga madawa, hujalala unalalia madawa. Kwani tumewakosea nini wanawake? Hivi ni halali mnatulisha nyama, kipande cha nyama kinawekwa sehemu husika, kinakaa mpaka kinakutana na hedhi. Anakuja mwanamke anapewa dawa na mganga, anaichanganya, anakuja kutengenezea rosti ya chapati, limao kwa wingi, pilipili kama kitoweo, ulie chapati ile, ukianza kula tamtam, kaisha huyo. Wallahi, kupitia jitima hii, kama upo mwana mama unamwendea mmeo kwa waganga, kuanzia sasa usiinuke jitima hii isipokuwa umetubia. Na ukiendelea, tunakuombea dua, ikibidi upigwe chini, upigwe talaka. Mnasema wanaume, ndio sio? Baba, itikieni basi wasikie kule, ndio sio? Mnasikia mziki huo? Sisi dini imeturuhusu ndoa ya mwanamume wa Kiislamu ni wake wawili mpaka wangapi jamani? Wanne. Mbona aya hii haieleweki? Ndugu waumini, mwanamume kabla ya kwenda kuoa, wa in khiftum alla ta'dilu fawahida, anzeni kwanza kukusanya nguvu ya uwezo wa uelewa, ndio muivamie ndoa, vinginevyo ukeweza utakuwa balaa. Ndio maana kuna watu leo na wakeweza wanawake waelewani, kamaliza haya zote, hadithi zote tayari, kumbe timing ya uongozi huna. Sasa mambo yako mengi, lakini mwisho amiri, wanaume wenzangu, kabla ya kuuvamia ukewenza ujue lugha ya moyo. Wanaume wengi wanaijua lugha ya nini? Ya masikio. Ijue lugha ya moyo, yaani wajue wanawake, unapomtamkia mke unaongeza, wana lugha yao ya ulimi. Lugha ya ulimi haiwezi kuwasilisha kilichopo moyoni kwa asilimia nyingi, ni kati ya 7 na 10. Kwa nini? Lugha ya moyo ndiyo inayozungumza ukweli ambayo haitoki mdomoni. Ukimwambia mke nataka kuoa, lugha ya ulimi anakuambia ukioa mimi uandae talaka yangu, ama ukioa mimi nafanya nini? Wewe jifanye tu suna, mnajifanya suna suna. Umeona hiyo ndio suna hiyo. Mimi ningekuona maana suna ungesema unakwenda Somalia Kwa Alshababi wakipiga bunduki, tega tumbo kumwaga haja kubwa. Sasa IJUE LUGHA YA MOYO. Bwana mmoja hakusoma haya, kaongeza mke wa pili. Kabla ya kuongeza mke mkubwa anamwambiaje, mimi ukitaka kuoa talaka yangu ufanye nini jamani? Anza kuniwekea talaka ndio uondoke ukaoe, mimi sitaki mikashikashi. Yule bwana kumbe hakuelewa, mke hakuwa na maana hiyo. Alikuwa na maana hivi, naogopa ukija kuoa inawezekana mapenzi yakahamia kwa mke. Hii ndio lugha ya moyoni. Sasa wanaume wengi hawajasoma haya. Unaweza kuhifadhi haya na hadithi sehemu nyingine ukawa empty. Sasa kilichotokea, huyu mwanamume anaenda kuoa, kavuta peni na karatasi anaandika ya kumwacha, kana kamvamia, mjinga ni unamwacha nani hapa wewe? Wewe si ulitaka taka nani kataka talaka? Hapa aondoki mtu hapa. Someni lugha ya moyo. Mtwara mama mmoja yeye ndio ustadhati. Kina mama, mwanamke mwenzenu anafundisha darasa la kina mama. Sasa imefika mara mume anamwambia nataka niongeze, kamwambia mimi ukiongeza najiua. Wewe unajiuaje wakati wewe unajua dini? Kasema haijalishi. Siku hiyo anamwambia mimi najua, kamuuliza utaka wafikishwe wasikose, wapeleke elimu nyumbani. Kubwa zaidi, mambo matano usiache kupita duniani. Mambo mangapi jamani? Matano. La kwanza, Allah akikupa elimu, Allah akikuchagua akikupa elimu, kaa chini uombe uadilifu, uombe ufahamu. Pacha wa elimu ni nini? Ufahamu. Tumuombe Allah wote kwa pamoja, Rabbana zidna ilman warzuqna. Allah akikupa elimu omba ufahamu, kwa sababu kuna watu wana elimu lakini hawana ufahamu. Kwani hamna madaktari wanajua uvutaji wa sigara ni hatari? Wanavuta wavuti. Hawa wana elimu lakini hawana pacha wa elimu ni nini? Ni ufahamu. Jambo la pili, na mwandaa Ruvanda. Jambo la ngapi jamani? La pili, Allah akikupa mitihani, kaa chini uombe subira. Kupitia mitihani kuna watu wanafaulu na kuna watu wanafanya nini? Wanafeli. Mitihani iko mingi. Kuwa na hela ni mtihani na kuwa rofa pia ni nini? Wataalamu wanasema ukitaka kujua tabia ya mtu ngoja apate nini? Kuna watu akishapata hela anabadilika. Msikitini haji, kwenye harakati tena hayupo, mjanja yeye. Hata kwenye ndoa mtu akishakuwa na hela, yani akamatiki, jeuri, kila kitu. Huyu mshamba, huyu mshamba sio mshamba. Mwanamke mmoja anasema, Sheikh Dimoso, nyumba yangu inakuwa na amani mume wangu akiwa hana hela. Ila akipata hela anabadilika. Siku hizi nimeamua na swali kiamu laili kwenye sijida, naomba Mwenyezi Mungu, naomba umpunguzie hela kenge huyo awelofa huyo. Hii ndio dua mke wako anakusotea wewe. Wewe amka hapo. Jambo la tatu, faster. Jambo la tatu, Ruvanda anakuja. Jambo la ngapi jamani? La tatu. Allah akikupa cheo, omba uadilifu. Allah akikupa cheo, uombe nini? Watu wengi wanaopata vyeo uadilifu hawana. Miongoni mwao ukiwa kiongozi wa dini, ukiwa imamu, omba uadilifu. Wapo maimamu leo baadhi ya misikiti wanaitumia misikiti kama frame za maduka. Yapo hayapo? Ni kuleta watu wa michango bandia. Fisabilillahi Markazi wanajitambua, wanafanya mambo, ndio maana kina Abdullahi wamewaona. Tuwaombee dua viongozi wa markazi waongoze uadilifu. Mabwana, jambo la nne, ukipata umri mkubwa omba mwisho mwema. Kuna watu wamepata umri mkubwa na wamefanya mambo makubwa mabaya mabaya. Kuna watu wamepata umri mkubwa wameshia kuanga mpaka mtu anazeeka jioni kama paka, kumbe mjomba wako. Lakini mwisho, Allah akikupa mali, hapa namaliza. Allah akikupa mali, iwe mtaji wa biashara, iwe una utajiri, uwe una ajira, basi kaa chini umuombe Mungu akupe moyo wa huruma. Abubakar kapata mali na mali imempata nani? Imempata mtu. Ukipata cheo upate cheo na cheo kipate mtu. Ukipata mali omba moyo wa huruma. Abubakar alipata mali na mali ilipata mtu. Kupitia mali yake Abubakar Khadija ilikuwa sababu ya kusimamisha nini? Uislamu. Sasa kama una mali alafu markazi inatakiwa ibustiwe, wewe unakwamaje? Hebu onyesha uadilifu. Naamini hapo wote tumeswali na udhu. Tumeswali na udhu au tumeswali bila udhu? Tafsiri ya kuswali na udhu ni uaminifu wa hali ya juu. Kama tumekuwa waaminifu kwa Mwenyezi Mungu kuswali kila panapoamrishwa, alladhina yuqimuna swala, pacha wake, yani pacha wa swala ni nini?
Ni kutoa. Tutakushangaa mwanajitimai utakaponyamaza na pesa hali ya kuwa Allah anakuona. Sawa.
Allahu akbar. Mbinu zote anazo huyu jamaa.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.